Waziri wa Jinsia, Utamaduni na Masuala ya Watoto Hanna Cheptumo ameelezea masikitiko kuhusiana na ongezeko la visa vya mimba za utotoni huko Baringo Kusini, akisema visa hivyo vimechangiwa na utepetevu wa wazazi katika kutekeleza majukumu yao. Waziri alilalamikia mtindo wa wazazi kuwaruhusu watoto wao hasa wasichana wa shule kuishi peke yao katika vyumba vya kukodesha licha ya kwamba wanasomea katika shule za kutwa zilizo karibu na nyumbani. Alisema wazazi wengi wameshindwa kuwapa wanao bidhaa za kimsingi na kuacha watumiwe vibaya na wanaume. Wadau wa sekta ya elimu sasa wanahimiza maafisa wa usalama kuwachukulia hatua wanaowadhulumu wanafunzi.
Ningeomba sana sisi wote tuweze kuwa macho, kwa sababu watu kama hawa si marafiki zetu. Mtu kama huyo ni adui wa kila mmoja wetu.
Those who are going for school children, you are enemies of education and you are enemies of the younger generation. Please, can you stop that behavior? Because it's crime.
Hii mambo ya kupatia msichana mimba akiwa mdogo, mwenye amekosa ni mzazi, kwa sababu wazazi wanafaa kufanya kazi yao. Vijana na wasichana, mfanye ile kazi inawahusu, msome, mkae kwa heshima, mkae katika mila yetu mpaka ikifika wakati yenye unafaa kuwa mzazi.